Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma SACP Martin Otieno amebainisha hayo wakati akitoa taarifa katika vyombo vya habari juu ya hali ya usalama ilivyo katika mkoa wa Dodoma kwa sasa.
Polisi mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 54 wa makosa mbalimbali kama ya wizi, uvunjaji, lakini pia wengine wamepatikana bidhaa za bandia, wengine tumewakamata na madawa ya kulevya. Na tumeweza kuokoa mali ambazo zilikuwa zimeibiwa mkononi mwa wahalifu. Tukija upande wa madawa ya kulevya, jumla watuhumiwa 35 tumewakamata na madawa ya kulevya ambao wengine ni watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya, na kiasi ambacho kimekamatwa ni takriban kilogramu 51.10. Lakini wapo watuhumiwa 13 ambao tumewakamata kwa kukutwa na mali za wizi, ambao tumefanikiwa kukamata laptops 18 ambazo ni mali za wizi, lakini pia sukari mifuko 96 ambao ni mali ya wizi. Huyu dereva aliiba hii mifuko hapa Dodoma, lakini tumefanikiwa kumkamata mkoa wa Ruvuma kule wilaya ya Nyasa. Lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki moja aina ya Boxer. Hii pikipiki iliibwa maeneo ya Ihumwa, lakini tukawa tumeikamata maeneo ya Bahi ikiwa inasafirishwa kuelekea Manyoni wilayani mkoa wa Singida. Lakini pia katika misako mbalimbali tumefanikiwa kukamata mafuta ya diesel yapatayo lita kama 80 na pikipiki mbili hizi hapa ambazo pia zilikuwa zinatumika katika kusafirisha haya mafuta ya wizi katika huu mradi wa SGR.
Aidha, jeshi hilo limesema limefanikiwa kuwatia nguvuni wahalifu waliokuwa wanajaribu kuiba miundombinu ya serikali ikiwemo nyaya za umeme za shirika la umeme nchini TANESCO.
Hii hapa ni ipatao karibu mita 500. Huu waya wa umeme tumewakamata watuhumiwa wapatao wawili. Tumewakamatia maeneo ya Msalato, na waya hizi huwa wanazichukua wanaziyeyusha, alafu wanatengenezea masufuria na makarai yale ya bati. Kwa hiyo tumewakamata watuhumiwa wawili na wenyewe tunawashikilia, tunaendelea na mahojiano ili na wao waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Jeshi la polisi mkoani hapa limeendelea na operesheni zake mbalimbali kwa kufanya msako na kuwatia nguvuni wahalifu wa makosa mbalimbali, huku likiwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo endapo watabaini vitendo vyovyote vya uhalifu katika maeneo yao. Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.